Mnawakusanya wananchi, mnawaambia uongo, na wanafika mahala wanachukia serikali yao. Tunakuja kuja kutatua changamoto, wanavunja madaraja, wanaondoka. Utawala mliojitengenezea huku, mnafanya maovu mengi sana. Kila mtu akisikia kirudiki. Kwanza hata huko mimi wakaniambia unaenda huko mheshimiwa, usiende, yani ukienda huko umejipanga. Wanaua. Sasa mimi ndo nataka leo hapa mtu uwe.
Ongezeko la wananchi kwenye maeneo hayo labda halikuwa kubwa kama ilivyo sasa hivi. Sasa ongezeko limekuwa kubwa, wananchi ni kama vile wanarudi tena kutaka maeneo ambayo kimsingi yaligawiwa kwa wawekezaji kihalali. Kwa hiyo badala ya kwenda kumega maeneo ya wawekezaji kinguvu tu kwa sababu wananchi wameongezeka, nadhani hekima ni lazima itumike kwa kuzingatia kwamba mwekezaji anamiliki eneo lake kihalali, analipia kodi za serikali, analipia tozo na vitu vingine, ni la kwake kihalali. Kwa kama serikali tunadhani kwamba tunahitaji kipande kidogo ambacho mwekezaji tunadhani anaweza kukitoa, basi mazungumzo ya hekima yafanyike kwenye meza badala ya kuruhusu wananchi kuvamia maeneo ya wawekezaji na kutishia hali ya usalama katika maeneo yenu. Nyinyi ndio wenye viti wa kamati za usalama kwenye maeneo. Naomba msibebwe hili, msilibebe kwa hivyo lilivyo, kwa mihemko ya wananchi. Wananchi wakiwa 15 wanahitaji kupatiwa haki, lakini hata akiwa mmoja anahitaji kupatiwa haki yake. Kwa hiyo tukatende haki kwa kila mmoja. Tumeona kesi nyingi hapa na nimesikia kesi kadhaa, lakini pia nimesikia baadhi ya viongozi wakisimama kwenye majukwaa kulalamika na kutaka wawekezaji wamege maeneo yao. Watamegaje? Sheria hairuhusu, lakini hekima na busara inaweza kuruhusu hilo lifanyike. Kwa badala ya kutumia nguvu, twendeni tukakae na wawekezaji ambao tunadhani wana maeneo makubwa ambayo pengine pia hayatumiki ipasavyo, tuzungumze nao kwa hekima na busara, waridhie kuachia maeneo na wataalamu wayapime upya, wawaonyeshe maeneo yao sasa maalum ya kiutawala, yanayobakia yagawanywe kwa wananchi kwa utaratibu utakaokuwa umewekwa bila kutumia nguvu. Lakini wananchi wachache ambao ni wakorofi wachukuliwe hatua. Sheria zipo, hakuna mtu aliye juu ya sheria. Lakini kingine, nendeni mkadumisha mahusiano. Mmeona hapa viongozi wa taasisi wamekuja wengi pale nyuma. Naomba niwaambie wale taasisi wote pale nyuma ni wa kwetu, wale wa mkoa. Ile ni kazi ya ndugu Rasi na mimi. Na nyinyi kwenu mna wa kwenu. Nendeni mkatengeze mahusiano mazuri na viongozi wote wa taasisi, kwa sababu kwa pamoja ndio tunaunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila taasisi hizo huwezi kusema kwamba tupo kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unganeni pamoja, mfanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba taasisi zote na idara zote zinafanya kazi inavyotakiwa katika kuleta maendeleo katika taifa letu. Lakini pia kingine, kipindi hiki cha mvua, nendeni mkahamasishe wananchi kujikita katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, haswa kilimo na mifugo na mifugo yenye tija. Tumesikia serikali kila wakati ikielekeza ufugaji wenye tija. Baadhi ya maeneo yetu hasa wafugaji Simanjiro na Kiteto, bado kuna changamoto kubwa ya wananchi kufuga mifugo rundo kwa rundo bila kuwa na tija. Ni wakati sasa wa kupeleka elimu nzuri ya ufugaji wenye tija, mifugo michache yenye faida kubwa. Badala ya mfugaji kubeba mifugo 15 kupeleka mnadani kuuza, mfugo mmoja akauza shilingi 700,000, ni bora abebe mifugo miwili, akifika mnadani mfugo mmoja anauza milioni 2.5. Lakini hawawezi kujua hili bila kuwapelekea elimu. Twendeni tukawapelekee elimu ya ufugaji bora ili waweze kufanya na wafuge katika tija inayotakiwa. Ndugu zangu waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pia nitoe tena hili la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Wanapata huduma. Huduma na sio huduma tu, huduma bora. Kwenye swala la upatikanaji wa huduma bora bado tuna changamoto. Hilo naomba niliweke wazi. Ndugu wakurugenzi na makatibu tawala wa wilaya, watendaji wa kwenye halmashauri wako chini yenu. Lakini masikitiko sana kuona baadhi ya kada zinapigiwa kelele kila wakati na mnazijua. Hamzitendei kazi, Hamchukui hatua za kinidhamu kulingana na maadili ya utumishi wa umma tunayoambiwa kila wakati. Mnasubiri viongozi tuzungumze ili waandishi wa habari wapandishe huko tukachambwe na dunia. Kwa nini hamwasimamii walimu wenu, baadhi ya watendaji kwenye sekta ya afya ambao hawana uadilifu? Maana ndio kada mbili ambazo zinapigiwa kelele kila siku, na mkoani kwetu pia tuna changamoto hiyo. Sasa hamfanyi makusudi, mnasubiri Queen asimame hapa. Nikimaliza kuongea hapa, Kimani akiipeleka online, nendeni mkasome comment huko. Yaani kama yale matusi yangekuwa ni mishale, saa hizi mimi nina matobo mwili mzima. Na leo pia najua nitachambwa tena. Maana hizo ndio kada mbili, ukizigusa tu umeisha. Sasa hivi tuna usaili hapo mkoani unaendelea wa walimu. Nendeni mkaone walivyojaa kule. Kila mtu uso una matumaini ya kupata kazi. Wanaomba mpaka wanalia. Ngoja apate hiyo kazi uone shughuli. Anasahau kabisa, hatuwasimangi. Lakini ile azma inayotupeleka kwenda kuomba hizi kazi, basi tukatendee haki nafasi hizi tunapozipata.